Asante sana mtazamaji popote ulipo, karibu ni Jumamosi nyingine teule na kukaribisha kwenye kipindi Kimasomaso baada ya kupata mawaidha kuhusiana na maswala ya elimu kwenye Dau la Elimu na mwenzangu Franco Teno, na kukaribisha tena ni Kimasomaso Mtaani. Tuko mkabala na jumba la Kencom hapa jijini Nairobi, na leo tunajadili maswala mengine ambayo yamekusumbua sana akili, yakakusumbua sana popote ulipo. Alianza na huyu mwanasiasa Pepe Kitambaa ambaye sasa ni marehemu, ambaye alikuwa mbunge kuwania ubunge kule Tiaty eneo la Baringo, pamoja na mwenzake ambaye alikuwa anawania tiketi ile ama alikuwa ni mwakilishi wa wadi katika eneo lile, wakafariki dunia baada ya kupigwa risasi mchana mweupe. Tukaja tukashuhudia mbunge Isaac Mwaura ambaye ni mbunge mteuliwa akiwania kiti cha Ruiru, vile vile akapata kisa chake cha kunyafuliwa sikio, ikasemekana kwamba ametandikwa risasi kwenye sikio. Vile vile mwingine ambaye alitaka kuwania kiti cha ubunge wa Embakasi Kaskazini, ukipenda unamjua kama Nyasukta, ni Eunice Wamboi, akatandikwa kitutu na watu ambao alidhani kwamba ama yeye mwenyewe anadai kwamba ni wahasimu wake wa kisiasa. Je, uhasama wa kisiasa hutoka wapi? Ndio mjadala ambao tutakuwa tunajadili leo, siasa na uhasama katika Kimasomaso. Kwanza pata vidokezo.
Huyu mwenyewe ambaye ameshinda alisema kwamba Esther alimpiga, alifanya apigwe mwaka wa 2013.
Naam. Ndo akaachilia.
Sasa unajua, sasa imekuwa ni kama ni historia ya vurugu.
Lazima upige mtu ndo ushinde.
Jamani.
Je, ni sawa kwa wanasiasa kuhatarisha maisha ya wapinzani? Leo twajadili uhasama kwenye siasa.
Msimamo wa hizi vyama vikubwa vikubwa nazo vimekuwa na hii nadharia kwamba mtu asipotii, ama ile kwa Kiingereza wanasema toeing the line, huo unapata kwamba anafanyiwa bugudha.
Katika kauli yako twauliza, vita vya kisiasa vinafaa kukabiliwa kivipi na vyama vya kisiasa ama serikali?
Kisa chake kinafanana na mgeni wangu mmoja ambaye katika kuwajua wageni yuko nami hapa, ambaye ni Mheshimiwa mbunge mteuliwa Isaac Mwaura. Karibu sana mheshimiwa, pamoja na Dan Mgera, mshauri nasaha wa chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking.
Asante sana. Asante asante.
Karibuni sana.
Asante.
Aha. Je, unaona ni wahasimu kweli wenu wa kisiasa ama ni magaidi tu waliwashambulia na kuwafanya vile?
Ni hasimu wa kisiasa kwa upande wangu, kwa sababu tulikuwa na yeye kwenye mzozano ule, na ilikuwa ni kisa ambacho kusema ukweli ni kisa ambacho mimi baadaye nilimweza kumwambia haikuwa haki. Haikuwa haki vile ambavyo alivyofanya. Kama alikuwa ashinde, angelishinda tu.
Naam.
Kwa sababu mimi nimetengeneza shedi ya watu wa bodaboda. Wenyewe wameniuliza.
Naam.
Hapo pia nilikuwa nimetengeneza barabara kwa sababu kulikuwa na shida ya barabara, watu hawawezi wakapita. Na yeye anakuja anabomoa ile shade, anaanza kujenga yake. Sasa nikuulize jameni, ilikuwa kwamba ifanyike vile kweli?
Ni nani huyu unayemzungumzia?
Yule ambaye alishinda Simon King'ara.
Ehe.
Lakini mimi mwenyewe niseme kwamba hayo yamepita.
Naam.
Waliniumiza sikio, ilibidi nilale hospitali usiku mzima. Wakafanya reconstruction, ilikuwa limeraruliwa kabisa, ilikuwa imebakia inchi 2 tu ifikie kwenye ubongo.
Naam.
Lakini nilisema, nilitupilia haya maneno. Mimi kama Mkristo nasema tosha.
Naam.
Lakini kwa sababu unajua vurugu za kisiasa zina maajabu, kwa sababu yule bwana pia yeye inasemekana yule ambaye alimshinda wakati uliopita alimpiga kwa chuma uchaguzi uliopita wa 2013 na akalazwa hospitali. Sasa namuuliza, hatufai kuwa kwamba kule wale ambao wanagombea Ruiru lazima kuwe unampiga mwenzako ndio kwamba unaweza kushinda.
Mbunge wenu sasa ni Esther pale, yule mama.
Mbunge wa Ruiru ndio.
Ehe. Kwa hivyo inasemekana aliyeshinda pia kulikuwa na kisa kama kile.
Huyu mwenyewe ambaye ameshinda alisema kwamba Esther alimpiga, alifanya apigwe mwaka wa 2013.
Naam. Ndo akaachilia.
Sasa unajua, sasa imekuwa ni kama ni historia ya vurugu.
Lazima upige mtu ndo ushinde.
Jamani, lakini ni jambo la kusononesha sana, ni jambo ambalo linaweza kulikashifu kwa sababu Haifai.
Ni kweli.
Haifai. Kama una kura na watu wameamua watakupa kura, watakupa. Wajua tulikuwa tumetoka kwenye mkutano ambao watu walinishangilia sana.
Naam.
Nafikiri yule bwana akajihisi lazima angelifanya yale maneno. Na nafikiri hilo lilikuwa ni jambo ambalo sio zuri hata kidogo.
Naam. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Isaac Mwaura anazungumza baada ya kushindwa katika mchujo huu wa Jubilee. Alipata kura 4600 pekee na yule mwenzake ambaye ni Simon King'ara akapata kura zaidi ya 10,000. Ndo anazungumzia hili swala, lakini zaidi ni mateso, fedheha alizozipata baada ya kupigwa na labda amesonga mbele. Tutakuja kwako, lakini Dan, je, unadhani uhasama wa kisiasa huletwa na nini?
Ndio. Uhasama wa kisiasa unaletwa na siasa zisizo za hoja, I mean zisizo za haja, unaona? Lakini siasa hazina hoja wala hazina haja, ni siasa za vurugu, na siasa hizi zimezidi kupamba moto sana Kenya.
Hazina hoja wala hazina haja.
Visa kadha wa kadha, unasikia mtu anawania kiti, mara familia yake imedhuriwa, watoto wamefariki. Unashindwa kwa nini watu mpaka waingililie watoto wawaue. Unapata mtu amepigwa, mbali na hiyo familia yake inaanza kutishwa. Sasa inakuwa si yule mtu tena, lakini sasa mnatisha familia yake. Hii yote inatokana ni kwamba hatujiamini katika siasa za hoja na za haja, lakini sasa tumeingia siasa za fitina, za kutafutana, siasa za vurugu, na zinaonyesha picha mbaya sana, picha ya kwamba ino nchi haijakomaa, siasa yake haijakomaa, demokrasia yetu haijakomaa. Maana demokrasia ambayo imekomaa, Lofty, ni ile mimi nakuheshimu na hoja zako na wewe unaniheshimu na hoja zangu, na siwezi kukuotoshea hata kidole, kwa sababu si mimi ninao uwezo wa kukupitisha wewe, ni wananchi wenyewe ndio walio na uwezo. Sasa mimi natamani siku gani Kenya itafika katika kile kiwango demokrasia yetu itakuwa ya siasa za hoja, sio kutupiana maneno na matusi yasiyokuwa na maana yoyote.
Na mheshimiwa, inasemekana baada ya kupata baada ya kujeruhiwa sikio lako lile, uliandika pale kwenye mtandao wa Facebook kwamba umepigwa risasi mpaka gari yako pia imeharibiwa kidogo, lakini Wakenya wakawa na minong'ono kwamba ile haikuwa risasi kulingana na kidonda kilivyokuwa. Wengine wanasema labda pengine ni kisu ama pengine ni kukatwa tu.
Ulingatwa.
Je, ulithibitisha kweli kwamba ilikuwa ni risasi ama ilikuwa nini?
Sasa nikuulize ndugu yangu, wakati mimi mwenyewe nimesema hilo, mimi mwenyewe ndio mhusika mkuu.
Naam. Naam.
Nimekuwa pale, gari lilikuwa limepigwa na mawe, na hata lilikuwa limepigwa na mawe hii ile siku, lilikuwa limepigwa na mawe siku nyingine, sio ule wakati.
Naam.
Sababu yule bwana alikuwa anataka kuleta zile vurugu. Nilikuwa nimekwenda mkutano mahali, wakapiga gari langu na mawe. Huyo huyo bwana, lakini nikafikiria pengine hizi tu ni kelele ambazo hazina kule ambazo unajua si kuchukulia kwa uzito, lakini nafikiri ilikuwa ni plan yake kwamba lazima kuwe tunapigana mimi na yeye. Na sikujua kwamba alikuwa ameseti kwamba itakuwa ni vile. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo kwa kusema ukweli ni jambo nikiliangalia sana ni jambo ambalo halinifurahishi hata kidogo.
Naam.
Na ni jambo ambalo kwa kweli hizo sio siasa ambazo mimi mwenyewe ningependa kucheza.
Lakini mheshimiwa, pengine nikuulize, je, una majuto yoyote?
Ni kweli.
Maana wewe ulikuwa mbunge mteule uliyeteuliwa na chama cha ODM, kule walikuheshimu wakakuteua. Hivi sasa umejiteka tu uwanjani kupigania kiti cha Jubilee, washakukosa risasi karibu wakuue.
Wacha kwanza nikujibu. Nikwambie mimi nimefurahi sana kuwa kwamba nimeshindwa katika mchujo wa Jubilee kwa njia ya haki na ya huru.
Ilikuwa vipi ya huru na haki mheshimiwa, na ulijeruhiwa?
Ndo hivyo, lakini sikujeruhiwa wakati wa kupiga kura.
Naam.
Wala kura zangu hazikuibiwa. Tunaelewana? Tuelewane vizuri.
Naam.
Lakini huoni kama ile kupigwa risasi kujeruhiwa ilikudhalilisha pengine?
Kura za sasa nikuulize, na ile Men in Black ambayo mimi nilikwenda Kasarani kusimamia kiti nikaambiwa wewe Mkikuyu una kura moja uwezi. Wajua tuseme ukweli.
Naam.
Kule hata nilikuwa nashinda kuwa Deputy Secretary General, nikastopishwa kushinda kwa misingi ya kikabila.
Lakini hata baada ya hapo ulizama kwenye ulitulia bado ODM.
Ngoja, ngoja, ngoja ndo nimezama. Nilitulia nikingoja muda wa kuondoka. Wacha nikwambie.
Naam.
Na baada wakati nilifika wa kuondoka, nilikwenda nikamwambia Raila Odinga kwa heshima kwamba mimi baada ya kutathmini ningelipenda kwa sababu nilijua fika kwamba nimeteuliwa na kile chama.
Naam. Naam.
Na tukaagana, lakini baada ya muda tusirejelee hayo kwa sababu hizo ni historia na mimi sitaki kurejelea vile ambavyo hicho chama kilinifanya. Niliamini kweli Hakuna demokrasia. Lakini tuachane. Kile nitasema hivi, Lofty.
Naam, naam.
Mimi usifikiri kwamba ninajuta hata kidogo, kwa sababu nimeshindwa kura ya Jubilee kwa njia ya huru na ya haki. Tuelewane kwamba wale ambao walipiga kura, kama watu walipiga kura zaidi ya moja, hilo mimi siwezi kuthibitisha.
Naam.
Lakini kwa kuhesabu kura na kuzitakwimu pamoja, mimi zile kura nilipata ni zile za kwangu.
Naam.
Kisingizio kwamba mtu ameiba kura zako ni urongo mtupu kwangu mimi nikisema.
Aha.
Na ndo nikasema nimekubali. Saa 10 za asubuhi nikampigia yule bwana nikamwambia ilikuwa ni mashindano, pongezi, na ikakuwa ndo hivyo.
Na ndio demokrasia hiyo.
Tumeelewana.
Naam.
Na mimi nikasonga mbele, na sina kinyongo na mtu wala sina majuto.
Mbele.
Mimi ODM nilitoka na nikatoka kabisa.
Lakini mheshimiwa,
Na usihesabu pale wakati nilikuja kujua na ni kweli wakati nilikuja kujua hiki ni chama cha kidhabina dhabina Lofty.
Naam.
Pengine sijui kama ni mfuasi wa ODM, lakini hiyo ni haki yako.
lakini mheshimiwa,
Wacha.
Mimi ni mtukati mie.
Sasa haya mtukati.
hata mimi ni mtu kati hapa.
Sasa ndo niseme nyinyi watu kati, wacha niwaambie kwamba nyinyi watu kati, mimi kile chama nakijua kama at the back of my mind, na nikijua kwa sababu mimi mwenyewe hata nimeteuliwa kwa kile chama.
Kama kiganja chako.
Na
Yaani ile pesa unaopokea sasa ni kwa sababu ya kile chama bungeni.
mimi ile pesa, sikiza, ile pesa ambayo napokea haitoki katika Orange House. In fact
Lakini si ndio chama kilichokuteua jamani?
Orange House ndio tunailipa kila mwisho wa mwezi, tumekuwa tukijilipa.
Lakini si ndio chama kimekuteua?
Kwa hivyo hakuna pesa ya chama ambayo inalipa Mwaura. Tuelewane vizuri.
Naam.
Kiti ambacho niko nacho ni cha kikatiba. Ni kwamba sasa kilikuwa kimepatiwa chama cha ODM, na kama wakati ule mwingine kitapatiwa chama kingine, kitakuwa cha chama hicho kingine.
Ndio ukapatiwa wewe.
Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba kuna pesa itatoka Orange House kwa mfuko wa mtu.
Naam.
Na kama je angechagua mtu mwingine kweli ungekuwa na hiyo nafasi kweli?
Wacha ndio nakwambia, kwani mbona
Mheshimiwa,
Kwa kifupi Dan, naam.
Wasinga alichagua mtu ngoja kidogo. Kwa nini Wasinga alichagua mtu mwingine? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimefaa zaidi ule wakati.
Lakini Dan ni
Sikupatikana kwenye bedroom nikaambiwa Mwaura kuja upatiwe kiti.
ulikuwa unafaa.
ulikuwa unafaa.
Nilifanya chama kazi, nilikuwa mfuasi sugu, watu walikuwa wananiita mtetezi wa baba, lakini siasa hubadilika.
Kwa hivyo wamjua baba vizuri.
Aha, yule bwana mimi namjua tena sana. Na tena wacha niwaambie, ndio ni mimi namfahamu vizuri.
Mwandani wako yule.
Kwa kifupi Dan, naam.
Na niseme hivi kwamba Lofty, kwamba siasa sio uadui.
Naam.
Siasa sio nini?
Sio adui.
Ila ni tofauti za
Ideolojia, mafikra, filosofia, hakuna ideolojia.
hakuna ideolojia katika hivyo vyama, huo ni urongo mtupu. Na ukubali ODM hata
Tofauti za kifitina tuseme, ama wasemaje?
ODM hata walikuwa, ulisikia kuna mtu yote wa Jubilee amepatiwa certificate watu wawili?
Lakini kunao ambao wanalalamika mpaka wameunda muungano
Malalamishi yepo
Jopo lao la wagombeaji huria.
wagombeaji huria.
wale ambao wagombeaji huria wako katika ODM, wako katika, walikuwa wengine wameshindwa kwa kweli, kama uchaguzi wa gavana wa Kiambu.
Naam.
Usidanganywe na mtu. Kura 69,000 na mwingine 300,000.
Ulikuwa huru na haki?
Jameni, uchaguzi wa Kiambu mtu asikudanganye, tusidanganyane jameni.
Ulikuwaje uchaguzi ule?
Ulikuwa uchaguzi wa huru na haki.
Santa.
Lakini kile ambacho ningependa kusema na ni vizuri niambie Wakenya, asilimia ya idadi ya watu ambao walitokea kama kule Ruiru ilikuwa ni ndogo mno.
Naam.
Ilikuwa asilimia watu 14.
Asilimia 14
Sasa uwezi ukajumuisha useme kwamba asilimia watu 14 wanajumuisha wengine 86.
ambao watajitokeza labda tarehe 8 mwezi wa 8.
Tarehe 8 wajitokeze. Kwa hivyo kama mimi ningeliendelea kusimama, kwa kweli nina uhakika kwamba ningelikuwa na kura zaidi na ningefanya vyema zaidi kuliko vile ambavyo ilifanyika.
Na nusia kwamba hautaendelea kulingana na usemi wako.
Na siku ya Ijumaa Lofty nilikuwa napita, lakini wengine wakaingia kule, unajua pesa pia umwagwa na kadhalika.
Naam.
Lakini kila mashindano lazima kuwe na mshindi na aliyeshindwa. Mimi nimekubali, ninasonga mbele.
Naam. Na mheshimiwa, kulingana na Dan maswali yake karibu matatu alikuwa anakuonyesha kwamba ni kama huna shukrani, huna fadhili kwa aliyekupa kazi. Hata unasema uliona chama cha uzabizabina ukavuka kule.
Maana katika demokrasia ya kweli huyo Raila unayemsema unamjua vizuri.
Unasema kule kuna haki. Mtu atauliza Dan. Naam.
Mwaka wa 94 alipotoka Ford Kenya, yeye alijiuzulu bungeni. Ndio akasimama na NDP. Uchaguzi mdogo ukaitishwa tena Lang'ata. Mbona wewe hukufanya kama hivyo
Haya, wacha nikujibu.
Naam.
ukajiuzulu?
Mwanzo huyu Raila, unajua ni vibaya kumleta Raila katika haya ningelipenda tuzungumze bila ya kumzungumzia Raila.
Kweli.
Kwa sababu ukiniletea kwamba huyu Raila nitakuchambulia yeye kwa sababu namjua.
Tuzungumzie uhasama tu.
Na mimi ni mzee ambaye namheshimu. Jambo la kwanza, Raila amepokea watu wangapi kutoka Jubilee? Hata Amepokea watu kutoka West Pokot,
Tuambie pengine,
Koigi wa
akina
sisi hatujui,
Mwere.
Rotino, akina Koigi wa Wamwere, akina nani, amepokea hawa watu.
unajua sisi si wanasiasa.
Mbona hajawaambia kwamba wa resign kutoka vitu vyao vya kisiasa? Akina Regina Nyeris. Usiongee mambo ya double speak. Watu akina Koyo wenyewe wametoka PDP wakaingia kina Okoth Obado, wameingia pale. Na huo ni urongo. Raila alipohama kutoka Ford Kenya kwa sababu alikuwa ameshindwa na Wamalwa kijana, hakutoka kwa sababu ya hiari ya kwake. Jambo lingine, Raila mwenyewe hakutoka chama chake cha KANU wakati walikuwa wanafanya National Rainbow Coalition, hakutoka kule.
Naam.
Kwa hivyo usiweze kumsafisha bwana ili kuonyesha kwamba kuna watu ambao wao ni weupe kama pamba, wengine ni wachafu. Yule bwana mimi nimekaa naye, ngoja kidogo Dan, nimekaa na yule bwana namjua, mtu ambayo chama chake kinauza certificate.
Hii ni swali tunauliza.
Unaniambia ni mwanademokrasia?
Si madai hayo mheshimiwa.
Sio madai, ni ukweli, kwa sababu ukipata watu wawili ambao wanasema kila mtu ana cheti, unawezaje kupatia watu hata wewe skuli umeshapata namba moja, wawili wanasema kila mtu amepita.
Naam. Kila mtu namba moja.
Sasa wacha niseme hivi, na
Je, kivyako
Naam.
sio kushikania max
unaona?
Naam.
ati unasema mtu alikuwa na 99 na mwingine 99. Ukweli wa mambo, na tusilete mambo ya Raila.
Naam,
Tafadhali
Mimi sitaleta.
na mheshimiwa shikilia hapo hapo.
tuachie mambo ya Raila, kwa sababu ukileta hapo mimi nitakutwanga 10-0, kwa sababu wewe unamuona kwenye runinga, mimi nimekuwa na yeye na mfahamu.
Tutachukua Mheshimiwa Mwaura, tuchukue pumziko kidogo hapo hapo kwa kutoangana 10-0. Tutarudi mchapane hizo 10 bila na Dan Mgera. Niko hapa, tutakuwa tunasukuma mjadala huu wa uhasama wa kisiasa, siasa za uhasama kwenye Kimasomaso. Asante sana, usiende mbali mtazamaji, tutarudi kwa muda usio mrefu.